Yaani ni sahihi wewe kujilinganisha na Mungu alafu ukajiona ni kapanzi, lakini ni makosa ukiwa na Mungu alafu ujilinganishe na chochote alafu wewe ujione na panzi. Unamkosea Mungu sana. Kwa nini? Ukiwa na Mungu kila tatizo kwenye maisha yako linageuka kuwa dogo kama kapanzi. Ukiwa na Mungu kila changamoto mbele yako, ukiwa na Mungu kwa imani kwako, macho yako haioni ukubwa wake, inaona upanzi wake. Lakini ni sahihi kabisa wewe mwenyewe ukijilinganisha na Mungu kujiona kuwa ni kapanzi kabisa. Kosa kubwa walilofanya wana wa Israeli wale 10 wapelelezi ilikuwa ni kujilinganisha wao bila Mungu na changamoto iliyo mbele yao ya majitu yaliyo katika nchi ya ahadi. Lakini Yoshua na Kalebu waliokuwa na Mungu wao hawakujilinganisha kati ya wao na majitu, walimlinganisha Mungu wao na yale majitu. Ndio maana wakayaona yale majitu ni mapanzi dhidi ya Mungu wao. Ngoja nikutie moyo mpendwa, hakikisha imani yako unaijenga kwa Mungu, si kwa matatizo. Imani yako unaijenga kwa Mungu mwenye nguvu, si katika majitu. Ukijenga imani kwa Mungu, kila lijitu kubwa, lichangamoto likubwa, tatizo kubwa kwako litakuwa ni panzi. Hata kama litaendelea kuwepo, ukiliangalia sema tu ni panzi. Maana wewe hujioni wewe dhidi ya yeye, unamwona Mungu wako dhidi ya changamoto.